Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma ambaye sio mwingine ila ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku nyingine ambayo tumefika katika viwanja vya dawa, tusikize maswali ambayo watu wako nayo kuwauliza Waislamu na kutaka kujua haki, lengo na makusudi kutangaza kilima cha la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah, kwamba hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja na Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Haya kaka, mimi kama kawaida wananiita Salim Ngugi Wanyoike, Muislamu. Alhamdulillah kwa neema ya Uislamu. Hakuna neema kubwa kama neema ya Uislamu. Ukipata neema ya Uislamu unafaa kushukuru, kwa sababu ni neema kubwa sana, kwa sababu ni mtu kujifahamu. Wewe wanakuita nani?
Mimi wananiita Ghetto President.
Ghetto President. Kumbe wewe ni rais tuko naye hapa na ni Ghetto President. Asante. Swali yako ungependa kuwauliza Waislamu ni gani?
Swali yangu ningependa kuuliza Waislamu, Quran iliandikwa na nani?
Naam. Naam.
Hiyo ndio swali nataka kuuliza.
Asante sana. 80:11 Qur'ani inaonyesha vizuri waandishi wa Qur'ani wametajwa, tena hakuna siri, kila kitu kimewekwa safi. Sikiza, 80:11 Qur'ani waandishi wamewekwa vizuri na anataka aone na macho yake.
Ukisikia 80 ndio ni 80. Rais wa ghetto, mimi najua unajua kizungu sana. 80 verse 11.
11.
Si hivyo, hakika Qur'ani hii ni nasaha,
Aha. Aha. Kwanza Qur'ani ni nasaha, maana yake yani ni mawaidha.
mawaidha.
Ehe.
Basi kila apendaye atawaidhika, asiyetaka basi mwachilie mbali.
Ehe. Asiyetaka. Asante.
Mawaidha haya yanatoka katika kurasa zilizoheshimiwa, zilizotukuzwa, zilizotakaswa, zilizomo mikononi mwao malaika waandishi wa Mwenyezi Mungu, watukufu wacha Mungu.
Ehe. Ehe. Asante. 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 Kwanza waandishi wa Qur'ani ni malaika wa Mwenyezi Mungu. Waandishi wa Taurati ni malaika wa Mwenyezi Mungu. Waandishi wa Injili na Zaburi ni malaika wa Mwenyezi Mungu. Hizi vitabu vyote kuna sehemu vimehifadhiwa katika ubao ambao Mwenyezi Mungu alikuwa akiwaamrisha malaika, kisha wanaandika. Kisha malaika anachukua yale maneno anayaleta sasa kwa nabii, anayaleta yakiwa ufunuo, inakuwa ni wahi. Kwa mfano Qur'ani 2:97 Suratu Bakara, ndo aelewe kabisa, waandishi malaika wa Mwenyezi Mungu. Sasa mtume wakati analetewa, kwa sababu ikuji ikiwa kitabu, inakuja ikiwa maneno ni wahi, anawaeleza maswahaba wake, kisha anawaamrisha iwekwe hivi, iandikwe hivi, mpangilio wake uwe hivi, uwe hivi, iwekwe hivi, kwa sababu ndio hivyo malaika ndio wameamrisha namna hivyo. Sasa ikiwa inakoraptiwa, inafanywa corruption, inabaki bado kuna kitabu original ambao malaika ndio waandishi, lakini bahati katika Qur'ani hakuna hizo corruption ambazo ziliingia katika Zaburi na ikaingia katika Taurati ya Nabii Musa alayhi salam, na nitakuonyesha walizifanya ni Mayahudi waliweka corruption katika hizo vitabu. Sikiza habari.
Sema, anayemfanyia ushinde Jibrili, kwa kuwa ndiye aliyemletea utume Nabii Muhammad, asiwapelekee Mayahudi, ni bure, hana kosa Jibrili.
Ehe. Asante. Asante. Aha. Asante.
Hakika yeye Jibrili
Hakika yeye huyu malaika Jibril
ameteremsha Qur'ani moyoni mwako
ameteremsha hii Qur'ani moyoni mwako wewe Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ehe.
kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
Tena by permission of Allah. Sasa waandishi ni malaika, kisha Mwenyezi Mungu anamtuma yule malaika analetea nabii kwa njia ya ufunuo.
Clear?
Clear.
Any other question?
Na hii Qur'ani ndiyo mwongozo kwa ajili ya watu wote, ambao Qur'ani haina chenga chenga, iko straight katika maneno yake. Qur'ani leo ikikwambia Mungu ni moja, kesho haiwezi kukwambia Mungu ni wawili, inabaki hivyo hivyo ni mmoja.
Haya, swali lingine mimi nataka unielezee, mbona naonanga, unajua Wakristo tukienda kwa kanisa tunaenda na mavazi vile tuko, tunaomba Mungu venye tuko. Mimi nashindangwa, lazima uvae nini? Maana ya kuvaa kanzu ama hiyo unielezee tu polepole ndio nishike hiyo mtaratara, kuanzia kofia, kuanzia juu mpaka chini.
Asante. Kuvaa kanzu ni sunna, ni mavazi ambayo manabii walikuwa wakiyavaa kanzu. Ukiangalia Nabii Yusuf Alikuwa amevaa kanzu mpaka wakati ule mwanamke alikuwa anataka kufanya uchafu na Nabii Yusuf, ikawa kanzu ya Nabii Yusuf imechanwa upande ya nyuma. Na ndio ule mtoto wakati alizungumza akasema, lau kama kanzu ya Nabii Yusuf imechanwa upande wa mbele, basi Yusuf alikuwa anataka kumshika yule mwanamke, lakini kama imechanwa upande ya nyuma, inamaanisha Yusuf alikuwa akimkimbia yule mwanamke. So mavazi ya kanzu ni sunna kwetu sisi Waislamu kuyavaa, kwa sababu sunna ni kitu ambacho kilikuwa ni tabia inafanywa na manabii. Sasa sisi tunaivaa kanzu kwa sababu ni mavazi ambayo manabii walikuwa wakivaa.
Naonanga mapasta pia Catholic wakivaa ama ziko tofauti.
Inaitwa Maxio.
Ziko tofauti kwa sababu ile yao ni maxi, sio kanzu. Kanzu inatakana kama ni kanzu inakuwa ni white ni white, unanipata? Inakuwa ni kalai ni kalai. Ile yao ni maxi, inawekwa msalaba, inawekwa sijui maridadi.
Rangi rangi.
Hata ile kofia yao sio kama hii, hapana. Kofia yao iko na pembe pembe hivi, inawekwa pembe pembe. So hizo zao ni tofauti sana. Lakini Biblia inasema kanzu watu wavae. Tena inasemaje kuhusu kanzu? 16:4 kitabu cha Walawi
Mambo ya Walawi 16 inasema.
16:4.
Angalia Walawi.
16:4.
Ataivaa ile kanzu takatifu ya kitani,
Ataivaa ile kanzu takatifu ya kitani.
atakuwa na zile suruali za kitani milini mwake,
Tena kanzu unavaa na suruali zingine ziko ndani.
atafunga ule mshipi wa kitani,
Atakuwa na mshipi wa kitani.
naye ataivaa ile kofia ya kitani.
Ndio hii kofia ya kitani. Yaani maana yake haina kala zingine, ni white. Ukiona ni white ni white, ikiwa ni rangi nyingine ni hiyo peke yake.
Hayo ndiyo mavazi matakatifu.
Yaani katika Biblia wanakuambia hao mavazi ni matakatifu, na ndio naona Nabii Isa ibn Maryam pia yeye alikuwa na sunna ya kuvaa kanzu.
Na akaamrisha.
Ukija kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia yeye alikuwa na tabia ya kuvaa kanzu. So kanzu ni mavazi ambayo manabii walikuwa wakiyavaa. So unapovaa inakuwa ni sunna. Unapata? Unavaa vizuri, unadunga kanzu yako vizuri, basi saa hiyo wewe ni Muislamu, unaenda kumsikitini kumsujudia Mwenyezi Mungu. Ni mavazi tena heshima yake, kwa sababu yaonyeshi uchi ya mtu, iko vizuri na kustiri vizuri kanzu nzuri, tena una breathe vizuri, mwili inakuwa iko smart.
Hapo nakubali.
Sasa kinachokuzuia kuwa Muislamu nini haswa? Maana nimekuona siku mbili wewe ghetto president, kinachokuzuia haswa kuwa Muislamu nini? Hoja iko wapi?
Sija decide, niko pilika pilika ya kuangaliana na Wakristo kwanza.
Sasa wewe huja decide, lakini bado wewe Mkristo.
Mimi ni Mkristo
Kwa nini, hoja gani inakubakisha ubaki ukiwa Mkristo haswa? Na mimi nijue.
sababu muhimu Mungu amenipea uhai wa bure.
Mungu akikupa uhai wa bure hajakuambia ukuwe Mkristo. Sababu gani inakubakisha kuwa Mkristo? Kwa sababu hata makafiri wale, mtu hana dini hana nini, ako na uhai na haendi kokote na abudu yoyote na ako hai. Na kuna wengine wanaabudu panya, wengine wanaabudu ng'ombe na wako hai. Sasa kinachokubakisha kabisa uwe Mkristo haswa ni nini?
Unaona kuna faida gani?
Ama faida gani unaipata haswa kwa kuwa Mkristo?
Faida ya kupata nikuwa Mkristo niko faida ni mingi.
Mimi nataka moja. Kwa mfano mimi ukiniuliza faida ninayopata katika Uislamu nakupa, kwa sababu Mwenyezi Mungu ametuamrisha katika Uislamu, hakuna anayefaa kuabudiwa isipokuwa yeye peke yake. So tunamwabudu Mwenyezi Mungu na tunafuata sheria za Mwenyezi Mungu namna alivyoamrisha Mwenyezi Mungu, sio namna tunavyotaka sisi kufanya. Tunafanya kila kitu kwa namna Mungu alivyotuamrisha.
Ameamrisha
Yaani sisi hatufanyi kitu kwa kichwa yetu. Hiyo ndio ajabu ya Uislamu. Kila kitu lazima kiwe kwa vitabu. Hauwezi sikia, oh, mimi nimeonana na roho usiku. Hapana. Ukiwa Muislamu utaambiwa wacha ujinga. Hiyo ni ujinga. Wapi imeandikwa hivyo? Kwa sababu kila kitu iko detail katika vitabu. Sasa nashangaa wewe bado mpaka saa hii bado umebaki katika Ukristo. Nini haswa unajishikilia huko? Sikiza Mungu anatuambiaje sisi katika Uislamu. Qur'an 3:38. Sikiza habari Mwenyezi Mungu anavyotueleza. Qur'ani 2:138.
mbili.
Qur'ani 2 Sura Bakara 138. Sikiza uzuri wa Uislamu na namna Mwenyezi Mungu anavyotuamrisha katika Uislamu.
Angalia hapo. Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu
Uislamu kwanza, hii Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu. So yeye mwenyewe ndiye amepamba sisi tuwe Waislamu.
alilotupamba, kuweni na nyinyi Waislamu.
Asante. Sikiza Mungu anatuambia kuweni na nyinyi Waislamu.
Maana yake ni kitu Mungu ametuwekea ambao ni kitu mzuri na njia nzuri ya kila mwanadamu kuifuata. Lakini it's up to you. Kama wewe unataka kwenda peponi unaambiwa kuwa Muislamu. Kama hutaki unataka kwenda motoni, basi tafuta njia nyingine.
Wewe tulia tulia tu.
Because hakuna kulazimishwa katika dini.
Umeelewa?
Lakini kazi yetu ni kufikisha. Allah ametupa ruksa ya kuwafikishia, lakini hidaya, uongozi unatoka kwake Mwenyezi Mungu. Sisi kazi yetu tunakufikishia kwa sababu wewe ni kiumbe cha Mungu, lakini uongozi unatoka kwake Mwenyezi Mungu. Mungu akiamua ukuwe Muislamu unakuwa, lakini kazi yetu tuliyopewa ni lazima tukufikishie, na tumefanya.
Shida moja nataka kuuliza.
Lete hiyo shida yote, toa hiyo shida
19 watu wanataka kuwa Waislamu, lakini sasa unajua sisi Wakristo kuna lugha yetu tunaongea na Mwenyezi Mungu aliye juu. Lakini kwa hii dini unajua wewe utajua kusema hiyo wanasemanga kuinama, kuinuka, hiyo sisi hatujazoea.
kabisa. Kama kitu haujazoea hakina shida, unafunzwa. Na ndio Uislamu ni nyepesi. Wewe wakati umezaliwa haukuwa unajua kuandika, lakini ulienda ukafunzwa, na mpaka mwalimu akakwambia kalamu inashikwa namna hii, leta A huwa inakatwa hivi kajiti na kajiti ingine hivi, na unaweka hapa, ukaonyeshwa. Saa hii unaandika kila kitu haraka haraka. Kwa nini? Kwa sababu ulifunzwa. Sasa na wewe ukiingia ukiwa Muislamu utafunzwa,
Walimu wako tayari.
walimu wako unafunzwa tena free.
Free education.
Hakuna kitu mtu anazaliwa akiwa anajua. Hata labda wewe umezaliwa sehemu hakuongei Kiswahili, umekuja ukafunzwa Kiswahili. Mwingine amezaliwa sehemu hakuna Kizungu, amekuja akafunzwa Kizungu. Nayo Kiarabu utafunzwa, kila kitu watu wanafunzwa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hata yeye amefunzwa, amefunzwa na malaika Jibril.
What is the impact to be a Muslim?
Impact ya kuwa Muislamu ni kumjua Mungu wako. Kwa sababu kama wewe sio Muislamu haumjui Mungu kabisa. Kwa sababu kumjua Mungu ni kumpwekesha, kujua tauhid, kumpwekesha Mwenyezi Mungu, yeye peke yake ndiye anastahili kuabudiwa bila kumshirikisha na chochote. Impact ya kuwa Muislamu ni hiyo, kumpwekesha Mwenyezi Mungu. Kwa sababu sikiza Mungu anasemaje, amekuumba kwa lengo gani? 51 56 Qur'an.
51.
56 Qur'an.
56 inasema babu, umefundishwa vizuri tu. Sasa baada ya hapa ni hiari yako. Sikuwaumba majini na watu
Mwenyezi Mungu anazungumza, anasema hakuwaumba majini na watu.
ila wapate kuniabudu.
Teremka chini.
Sitaki kwao riziki wala sitaki wanilishe.
Sikiza, Mungu anasema lengo la kukuumba na lengo la kuniumba ni kumwabudu. Sasa swali, utamwabudu aje Mwenyezi Mungu? Lazima ufunzwe. Ndio inaingia kusoma. Lazima usome ndio ujue kumwabudu Mungu. Haumwabudu Mungu unavyotaka wewe, unaabudu Mungu anavyotaka Mungu. Sasa ili uabudu Mungu anavyotaka yeye, lazima ufunzwe. Na ndio unaona kumewekwa madarasa, unaenda unafunzwa tena ya watu wazima iko tena, sio mbali hapa Ruben, pale kwa msikiti unafunzwa pale kwa msikiti.
Hapa hapa
Kama uko na kazi town, Jamia Mosque ni free, unafunzwa. Watu wa kusilimu hawalipishwi, Jamia Mosque ni free. Unafunzwa basic kujua namna ya kumwabudu Mwenyezi Mungu, kwa sababu huabudu Mungu unavyotaka wewe, unaabudu Mungu anavyotaka yeye kuabudiwa.
Na sisi Wakristo tunaita Mungu asubuhi, usiku na mchana.
munaitanga
Mnamuita.
akuje,
Mungu ukimuita atakuitika.
Sasa sisi hatuiti Mungu, sisi tunamwabudu Mungu.
unaabudu,
Kwa sababu amesema lengo na makusudi ya tuumbe sio kumuita. Amesema lengo na makusudi kuumba watu na majini ili waniabudu. Maanake tumwabudu Mungu, sisi tunamfanyia Mungu ibada, sio kumuita.
sio kumuita. Kwani akuja kufanya nini?
Hapana, tunamfanyia Mungu ibada namna alivyoamrisha afanyiwe ibada hivi na hivi na hivi. Sasa wewe unakaa hapo unaita Mungu asubuhi, jioni Mungu.
Jioni Mungu
Sasa ufanye ibada. Inatakana ufanye ibada umwabudu Mungu, ndio umuombe kile unachohitaji, Mungu atakupa. Kwa sababu Mungu amesema hataki riziki kutoka kwa wanadamu. Wewe huwezi lisha Mungu, dhahabu yote ya Mungu, kila kitu ya Mungu, wewe utamlisha Mungu namna gani?
Si by kuworship na to praise na kuomba.
Hiyo sio kumlisha Mungu, hiyo ni kufanyia Mungu ibada. Na ndio kitu ambao Mungu ameamrisha wanadamu wafanye ibada. So karibu sana katika Uislamu. Sijui kama uko na swali lingine ya ziada, kazi yetu kukufikishia. Kama uko na swali ya ziada.
Kuna Kwa Biblia kuna mahali Yesu alifanya miracle. Alichukua mkate 5 na samaki 2 akafeed watu mamilioni. Kwa hii Quran wapi unaweza nionyesha hapo kwenyu 1 2 3 ndio nielewe?
1 2 3 aje? Kwa sababu sisi katika imani yetu tunaamini miujiza sio manabii wanafanya, ni Mungu ndio anafanya miujiza. Mwenyezi Mungu ndio anafanya kila kitu. Nabii Musa alayhi salamu wakati amefika baharini hakuwa anajua kama bahari kunaweza kuwa njia. Aliyemjulisha ni Mungu. Na ndio Musa akawa ako stranded, akauliza ya Rabbi, tutafanya nini? Tumefika mwisho. Akaambiwa nini kiko mkononi mwako? Ni kijiti. Akaambiwa wekelea kwa maji, ikawa njia. Kwa sababu anayejua mambo ya ghaibu ni Mungu, anayefanya miujiza ni Mungu. Na ndio unaona hata huyu Yesu hakufanya miujiza, aliyefanya miujiza ni Mungu kupitia mikono yake. Manabii hawafanyi miujiza, hawana uwezo.
Hawana uwezo
Anayefanya miujiza Mungu. Lete Biblia hapo 5:30 kwanza, kitabu cha Yohana. We nabii hana uwezo. Na ndio unaona hawa nabii wa siku hizi wanajiita nabii ambao ni fake, ati mimi na uwezo naweza una uwezo umetoa wapi? Nabii ananyenyekea, anaomba Mungu, kwa sababu nabii hajui, ni mpaka afunuliwe, mpaka apate wahi.
mpaka apate ufunuo.
Bila ufunuo nabii hajui kitakachotokea, mpaka aletewe ufunuo. Sikiza,
Sikiza Yesu anasemaje? Siwezi kufanya neno mwenyewe,
angalia, Yesu anasema hata mimi Yesu siwezi kufanya neno mwenyewe
kama nisikiavyo ndivyo nihukumuvyo.
kama nisikiavyo. Yesu anasema pia yeye hana uwezo wa kufanya chochote mpaka asikie kwa Mungu ndiye atakavyofanya. So mpaka asikie, bila kusikia hawezi fanya. 40:78 Qur'an, kama sijakosea. Usistuke, unajua nyinyi mnaambiwa fulani anafanya miujiza. Hakuna fulani anayefanya miujiza. Miujiza ni Mungu anayefanya kupitia manabii. Na ndio unaona hatuwatukuzi manabii tukamwacha Mungu. Manabii tunawaweka katika cheo yao ya unabii, na Mungu tunamweka yeye ndio superior wa kila kitu.
Sikiza Muhammad anaambiwa nini hapa?
Sikiza vizuri.
Na kwa yakini tuliwatuma mitume kabla yako,
Na kwa hakika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaambiwa na malaika Jibril, kwa hakika tumewatuma mitume kabla yako wewe Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malizia.
wengine katika hawa
Wengine katika hawa manabii
tumekusimulia majina yao na habari zao, na wengine hatukukusimulia.
na habari zao.
Haikuwa kwa mtume yoyote kuleta muujiza wowote
Na haikuwa kwa mtume yoyote kuleta muujiza wowote
ila kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
isipokuwa by permission of God. Nabii hawezi kufanya chochote, Mungu ndo anafanya kupitia nabii, kwa sababu nabii hana uwezo. Kuna manabii wacha Nabii Isa, kuna manabii walifufua jeshi. Ukisoma usikie kama mtu alikuwa anaitwa Ezekieli, alienda akapata mifupa imeoza, hakuna miaka kadhaa, akasema upepo utoke mashariki na mwingine magharibi na mwingine kaskazini.
Ezekieli miaka kadhaa
Ikakuja upepo, ile mifupa yote ikarudi nyama na ikawa binadamu. Lakini hatuwezi kusema Ezekieli ni Mungu ama ana uwezo.
kawa hai
Hapana, ana uwezo huo ni Mungu. Kupitia Mungu ndo akafanya hivyo. 2:22 kitabu cha Matendo ya Mitume.
Si hata Yesu alifufua Lazarus na alikuwa amekufa.
Kwa uwezo wa Mungu, si kwa uwezo wake, kwa uwezo wa Mungu, kwa sababu Mungu ndo anafanya miujiza.
kwa uwezo wa nani? Kwa uwezo wa nani? Matendo 2
2:22. Hakuna nabii ana uwezo wa kufanya chochote. Manabii wanapata revelation kutoka kwa Mungu. Because kama nabii atafanya kwa uwezo wake, basi yule nabii atakuwa ndiye Mungu.
ndiye Mungu
Lakini manabii wote wanafanya kwa uwezo wa Mungu. Na ndio Yesu anasema kwa uwezo wako Mungu, ili hawa watu wajue wewe ndio ulionituma, jalia huyu Lazaro afufuke, sio kwa uwezo wangu.
afufuke.
Sikiza hii 2:22 Matendo.
Enyi wanaume, enyi waume wa Israeli, sikilizeni maneno haya.
Enyi waume wa Israeli, sikizeni maneno haya.
Yesu wa Nazareti,
Sikiza, huyo Yesu ambao unazungumza tena ni wa Nazareti.
mtu aliyedhihirishwa kwenu na Mungu
Sikiza tena, ni mtu aliyedhihirishwa kwenu na Mungu,
kwa muujiza na ajabu
tena kwa miujiza na ajabu.
na ishara ambazo Mungu alizifanya kwa mkono wake kati yenu.
Mungu ndiye alifanya zile ishara kwa mkono wa Nabii Isa, kupitia Nabii Isa, lakini sio nabii.
Yesu.
Nabii hana uwezo.
Nabii yoyote duniani usidanganywe, hakuna nabii ana uwezo. Hata Nabii Musa alayhi salam hana uwezo mpaka apewe uwezo na Mwenyezi Mungu. Wale ni binadamu, Mungu akawanyanyua cheo. Na ndio unaona hata uwe rais ama uwe nani, huna uwezo, Mungu anakuondoa wakati wowote, kwa sababu hata hiyo cheo ni Mungu amekupa. Kila kitu ni mmiliki ni Mungu. Hata malaika hawana uwezo. Malaika Mungu akisema wakufa wanakufa.
Musa alipofika kwa bahari alifanyaje?
Alishindwa, Mungu akamwambia fanya kadha, akafanya.
Alishindwa, ajui atafanya nini.
So Mungu ndiye ana direct wale manabii. Manabii sio wao wanajidirect, hapana. Yona alivyokataa kwenda Ninawi, alipanda kwa boti. Alipofika baharini ikayumbayumba, akawekwa ndani. Alipowekwa ndani akamezwa na samaki. Can you imagine, samaki inammeza lakini haimsiagi kwa tumbo, kwa ajili ya uwezo wa Mungu. Si ati Yona ana nguvu, hapana. Mungu ndiye amemstiri. Kisha samaki ikaamrishwa na Mungu iende imtapike katika Ninawi, na ikaenda ikamtapika na akaendelea kuhubiri. Usaiona binadamu anakaa tumbo ya samaki na asiagiki.
Amemezwa na samaki na wewe namna gani bwana?
Hapana.
Hiyo yote miujiza ya Mungu, sio miujiza ya nani?
Ya nabii
Ya Yona. Miujiza ya Mwenyezi Mungu. Unamezwa na samaki. Nabii Ibrahimu alayhi salamu amewekwa kwa moto. Tena Mungu anawaambia ule moto uwe salama na baridi kwa Nabii Ibrahimu, sio uwe baridi tu, uwe salama. Na juu ya Ibrahimu alipowekwa kwa moto, moto unateketea, Ibrahimu haungui.
juu ya Ibrahimu.
Sio kwa sababu Ibrahimu ana uwezo, hapana, ana uwezo ni Mwenyezi Mungu. Ndio unaona sisi huwa tunamtukuza Mwenyezi Mungu, sio viumbe vya Mungu.
Umeelewa? Ghetto president.
So hata ukiona wewe ni ghetto president, sio uwezo wako, ni uwezo wa Mungu.
Hai, hata umeenda. Hai wewe.
Haya, brother, kusalimie, naona unazungumza sana nje. Eh? Wala usifili nini, hapana. Wewe uliza swali. Kuuliza ndio kujua. Najua siku nyingi huwa mkienda kanisani, pokea na hakuna kuuliza maswali. Huwa saa zingine mnafaa mnaambia wale wachungaji, kaeni hapo tuwaulize leo maswali.
Hapa upokei.
Unauliza mchungaji, hii 10% imeandikwa kwa kitabu gani? Na usiniambie sina roho, we nitolee imeandikwa kwa kitabu gani, kila mwisho wa mwezi nitoe 10%. Huwa mnauliza maswali bana. Sio mnakaa tu mkiambiwa twende mbele mnaenda, twende nyuma unaenda, hapana. Ndio unaona Uislamu tofauti. Uliza swali. Mimi wananiita Salim Ngugi Wanyoike. Wewe wanakuita nani?
Yano.
Eh?
Yano.
Kialo.
Yano.
Eh?
Yano.
Oh, asante. Swali gani wewe Muislamu Kristo?
Kristo.
Uliza swali ungependa kuwauliza Waislamu. Leo umepatana na Waislamu. Waislamu ndio peke yake wanaruhusu watu kuuliza maswali. Kanisani ukijaribu utaambiwa uko na pepo ya maswali.
Sasa swali nilikuwa nataka kuuliza na umemjibu.
Uliza yako, ile ni yake.
Wewe uliza ingine.
Uliza ingine ile uko nayo.
Itabidi kwanza nifikirie juu sikuwa nimefikiria.
Unataka ufikirie. So una swali. Na wewe ni Mkristo. Na umebaki pale pale.
Ukienda choo unatumia maji.
Swali imekuja. Ukienda choo huo unatumia maji ama karatasi?
Maji.
Maji. Kumbe wewe mjanje.
Wewe baba,
We ni Muislamu kwa mlango ya nyuma.
wewe ni Muislamu.
We sio Mkristo.
Wewe baba.
We inaonekana ni Muislamu. 626 Qur'ani. Wacha tumpe aya moja.
Haya, moja ndio.
626 Qur'ani. Lakini usisikie wasiwasi. Yaani katika Uislamu ndio dini peke yake.
Uliza swali kwanza ama
Ndio peke yake nani? 626 Qur'an.
Una swali yako?
Nakukaribisha saa hii. 626 Qur'an.
626 inasema, angalia hapa. 6 ndio hii 126. Na hii dini ya Uislamu ndio njia ya Mola wako iliyonyoka.
Uislamu tunaambiwa ndio njia ya Mwenyezi Mungu iliyonyooka, haina propaganda hapana. Ukiuliza chochote unaonyeshwa.
Unaulezwa.
Sio ati unajua huwezi jua, lazima uwe na roho, mimi ndio niko na roho, we huna. Hiyo ni maneno ya kukuhadaa na kukuimbia. Kila mtu anafaa kufahamu maneno ya Mwenyezi Mungu, sawa? Na ndio unaona ukiwa Muislamu unaenda unasomeshwa ili ujue, sawa? So karibu sana katika Uislamu.
Karibu sana. Na utulie sana.
Tena ni free, hakuna membership card.
Karibu.
Aya, karibu kaka.
Nafasi yako, karibu sana.
Nafasi iko. Na huyu kaka aliongea sana jana. Pia na wewe ndio unarudi.
Kwa ni yako leo baba. Kuna baridi, kuna baridi.
Mimi naheshimu Mwenyezi Mungu.
Kuna baridi baba.
Hakuna shida.
Naheshimu Mwenyezi Mungu.
Kabisa.
Haya, haya, wewe ni mchungaji wa jana.
Mimi wananiita Salim Ngugi Wanyoike. Wewe wanakuitaje?
Mimi naitwa Morris Peter.
Morris Peter. Asante sana. Morris Peter, swali gani ungependa kuwauliza Waislamu?
Mimi nimepata mkiongelelea kuhusu manabii.
Hiyo ni yetu tulikuwa tunaongea.
Wewe uliza yako.
Sasa
Wewe njoo, angalia,
Yale tumeongea tumepita.
sinauliza swali hapo kwanza.
sikiza.
Sikiza, ukija hapa usidandie swali ya mwingine, utaanguka. Wewe uliza kile kilichokuleta na swali yako.
Si ndio? Ndio hivyo, kuna kitu nimeona mmemweleza pale kanipita, ndio nataka niulize.
Haya. Haya.
Oh, uliza, uliza.
Nabii ni mtu amechaguliwa na Mwenyezi Mungu, si ndio? Na maandiko yanatuambia I will send you and give you the power. Kama nabii ameteuliwa na Mwenyezi Mungu, Mungu anaweza kumpatia nguvu ya kuponya ama nguvu ya kufanya jambo fulani, si ndio? Na mimi nimesikia mkisema nabii hana uwezo, lakini huyo Mungu ako ndani ya huyo nabii atampatia nguvu, the power of the Holy Spirit. Ha? The power of the Holy Spirit.
Ndio unaona, goja goja kidogo, goja kidogo, goja goja.
Sikiza, mimi tunapelekana tu vizuri.
Hatupelekani. Ndio unaona kudandia swali ya mtu ni makosa.
Tunapelekana.
Kaka ameuliza swali yake na nikamweleza na tukamaliza. Nikamweleza nabii hana uwezo mpaka apewe uwezo na Mungu. Sasa wewe unakuja bado kurudia yale tuliyosema. Ndio nikasema uliza swali yako. Nimesema nabii hana uwezo kwa sababu lau nabii atakuwa na uwezo itakuwa ule nabii ni Mungu. Nikampa mfano Nabii Musa alipofika baharini hakujua kama bahari inaweza kuwa njia. Aliongeleshwa na Mungu akaambiwa chukua kijiti wekelea, ikawa njia. Unaona? So nikamueleza vizuri na tukamaliza. So swali yako haswa ni gani?
Sasa
Nikamueleza nabii hawezi kufanya kitu mpaka apewe authority na Mungu kwa sababu hana uwezo.
si ndio hivyo? Si ndio hivyo sasa nilikuwa na sasa
Lakini saa hii nikamwambia hakuna nabii saa hii ni matapeli. Manake wa saa hii wote matapeli. Ilipokuja corona mpaka hizo nyumba zao zilifungwa. Kama nabii angekuwa wa ukweli, corona ingekuja hangefungiwa. Angeongea na Mungu na aondoe hiyo corona.
Na kama wewe ni mmoja wao manabii wa leo,
Lakini mpaka serikali walifunga. Walifunga mpaka hizo nyumba. Kwa sasa hii hakuna. Tusidanganyane, ilifungwa. Tena serikali isema funga hizi nyumba bana. Itafungwaje nabii akiwa? Nabii ilikuwa inatokea ugonjwa wa vinonda. Nabii anaongea na Mungu anaponya watu wote wako na hiyo ugonjwa. Lakini hatujaona wanasayansi ndio wamekimbia kutafuta kitu inaitwa vaccine.
na kitu ya kwanza angalia. Ha?
Sasa uliza swali.
Niulize swali.
uliza swali yako. Aleza swali.
Kuna ana tunaendelea na story.
Sio story.
Sio story. Hapa hatupigi story. Sasa ndio tatizo yako mchungaji. Na wachungaji huwa mnapenda story badala ya kufunza watu maneno ya Mungu. Hatutaki story. Hapa tunauliza swali unajibiwa. Swali yako iliyokuleta gani? Story wachana nayo.
Umesema nabii corona ilikuja, si ndio? Na manabii wakafungiwa, sijui wakafungiwa.
Hakuna manabii.
Nimesema hakuna manabii, nimesema ni feki.
Ai, kwani hujui
Kwa sababu
Manabii, unajua mimi naamini kuna manabii. Wewe usiniambie kuna manabii. I believe.
manabii gani wako leo?
wewe unaamini
Manabii wako wa Mwenyezi Mungu.
Ni nani?
mwache. Kuna nabii sahi.
Si ndio wako?
Ni nani?
Swali moja tu.
Manabii wako.
Swali moja.
Wewe usiniambie manabii kuna.
Wala sina shida. Si tuko na serikali nchi ya Kenya.
Si ndio? Wewe usiniambie.
Usaisikia waziri wa afya ametangaza kuna nabii ameponya wagonjwa kutoka Kenyatta?
Nani waziri? Ha?
Sasa unajua mchungaji, tusibuy time. Mimi nitaenda kwa swali lingine.
Swali tunataka nyingi.
Unajua
Hii nchi ya Kenya tuko na protocol ziko na tunajua kuna waziri wa afya ambao ni Minister of Health. Kuna wakati mmoja usaisikia amesimama akasema mwaka huu wagonjwa 100 ama wagonjwa 50 kutoka Kenyatta Ward 2 wameponywa na mchungaji fulani.
Wameombewa.
sikiza nikwambie, angalia. Mtumishi wa Mungu
Ndugu yangu, usibai time.
lazima aongozwe na mtumishi wa Mungu lazima aongozwe na Spirit of God.
Tuko na wengi wa kuuliza swali.
Sasa hao wanaongozwa na spirit. Unajua usiendeende hivi.
Ule mtu ameenda hospitalini aende akajaribu, kama hospitali ikikosa kumponya ata choose the way forward.
Ndugu yangu, ndugu yangu, usiwe na imani bandia.
Si imani bandia. Unajua mimi hapana, mimi sitaki mnidanganye ama
Mwache Samuel. Haya sawa. Haya sawa, ni Samuel leo.
watu
Karibu kaka. Acha tusikie swali ya na, kuja pia, usiende mbali.
Wacha ndugu yetu aulize swali.
Kuja kaka wanakuita nani?
Mimi ni Job.
Eh?
Mimi ni Job.
Job, asante sana. Wewe Job dini
msimamo wako.
we Job dini gani? Kwanza hakuna mtu analazimisha mtu.
Onekana ukiwa mjinga, usiogope mahali hapa. Wewe onekana ukiwa mjinga, lakini ukiwa na msimamo.
Mchungaji kidogo, kidogo kidogo. Hakuna mtu analazimishwa.
Hakuna kulazimishwa.
Unajua mi najua hapa tunaharibia watu wengine unga. Unajua hapa mi najua kuna watu wana machungu, huwa tunaharibia watu wengine unga yao. Unaona eh?
Na mimi sitaki.
Tunapozungumza ukweli huwa tunaharibia watu unga. Unaona eh? Ukweli inauma. Hiyo ndio kawaida. Mi najuanga hiyo, na ndio unaona mi najuanga hapa uanga tunafanya kitu ni threat, yani kuharibia watu wengine unga. Ukisikia kwanza tukiambia watu wasitoe sadaka, tunaharibia unga watu wengine, lakini ukweli lazima tuseme liwe liwalo. Haya kaka, swali wanakuita?
Mimi naitwa Job.
Swali yako.
Kunataka kurudishia hiyo jibu.
Songeni kidogo.
Jobu na mchungaji anarudishiwa na nani?
Songeni kidogo ndani.
Kuna manabii.
Ni mimi nataka kusoma kitabu.
Hakuna shida.
Kuna kitabu hapo.
Vitabu ziko.
Vitabu iko.
Unataka gani?
Nataka unifungulie.
Mathayo, Luka, Yohana, Matendo.
Sio Mathayo. Wacha nikumbuke kwanza.
Haya, tulia tu ukumbuke, usiwe na wasiwasi.
Ama nikusaidie.
Haya, karibu kaka. Amesema akumbuke. Sitaki kumharakisha.
Inasemaje?
Asiharakishwe.
Inasema kuna mtume alikuwa anaitwa Petro. Petro wakati aliongozwa na Roho Mtakatifu aliwekea watu mikono wapata roho. Nani akaenda huko akaenda kumwambia na mimi niwekee mkono nipate roho. Ule akamwambia huwezi kuwa mchawi tena upewe roho ya Mungu. Hiyo kitabu nasahau kidogo. Ilikuwa
Hakuna shida.
Sasa leta swali yako.
Wewe ukiipata hata unaweza kaa hapo, pigia mchungaji simu. Usiwe na wasiwasi.
Ama tukupatie kitabu ufanye research.
Wala usiwe na wasiwasi. Ukiipata tu niambie nimeipata. Ndio tufunzane.
Tulia tu.
Hakuna shida.
Kama unataka kitabu shika, kaa naye.
Lakini tunatoa watu
Wako na
Wacha ni.
sawa, wewe fanya research kwa nini?
haya, njoo hapa.
Haya, karibu kaka. Wewe fanya tu research, usiwe na wasiwasi wowote.
Sio na wasiwasi.
Yaani ukweli hapa ifichiki, kila kitu tunaweka sambamba. Kaka wanakuita nani?
Naitwa Mutwiri.
Mutwiri, asante. Na mimi wananiita Salim Ngugi wa Nyoike, Muislamu lakini alhamdulillah. Mutwiri dini gani?
Hayo dini wachana nayo kwanza, si sahi.
Haya, hiyo amesema pending.
Oh, dini tuweke pending, hauna hiyo. Haya, uliza swali.
Sasa swali yangu ni kati ya Ibrahimu na kati ya Isaka na Ismail, nani alikuwa mtoto wa ahadi?
Naam. Kati ya
Isaac na Ismail, nani alikuwa mtoto wa ahadi? Watu wawili.
mtoto wa ahadi kivipi? Yaani kwa njia
Yule mwenye Ibrahimu alikuwa ameahidiwa na Mungu atapewa. Nani alikuwa kati yao wawili?
oh,
Nani alikuwa mtoto wa ahadi?
mtoto wa ahadi. Katika Biblia inazungumzia, wanasema Isaka ndio Mungu alimwahidi kwa sababu hakuwa na mtoto wakati hiyo, akamwambia atapata mtoto, akampa ahadi. Naam.
So Isaka ndio mtoto wa ahadi wa Ibrahimu.
Yeah.
Oh.
Ilikuwa ahadi yake. Amemwambia atapata mtoto kupitia sala. Akaahidiwa kupitia sala atapata mtoto. Lakini Ibrahimu alikuwa na firstborn, kijana anaitwa Ismaili. Huyu kijana anaitwa Ismaili, ilikuwa ni mtoto ambaye amezaliwa na mke wa Nabii Ibrahimu akiitwa Hagai, ambaye alikuwa ni Mumasri. Tena alikuwa ni mtoto wa mfalme, msichana wa mfalme huyu Hagai. Akazaa na huo mtoto pia Mungu akampa baraka, na ndio unaona kupitia baraka za Ismaili saa hii magari yanatembea Kenya kupitia petroli. Bado baraka za Nabii Ismaili. Kwa sababu Mungu anabariki amtakaye. Yeah. Na akazidishiwa.
Kwa hivyo Isaka ndio mtoto wa mwenye alikuwa ameahidiwa na Mungu.
Amemwahidi atapata mtoto kupitia Sara.
Haya,
Na huyu mwingine bado mtoto yake. Naam.
swali ingine, kati ya Jacob na Esau walikuwa brothers, si ndio?
Naam.
Huyu nani alibarikiwa na zile baraka za Bwana za Mungu?
Kulingana na Biblia sijui wanasema ni Jacob, sijui Esau ndio ameuza nini yake. Sio kulingana na Biblia. So sijui hiyo inakusaidia nini kwa njia ya imani pia.
Hata haikusaidii kwa njia ya imani hiyo.
Sawa.
Haya, swali lingine.
Swali yangu ni
Sasa we hauna dini, we umekaa vile vile.
mimi niko tu vile.
Sasa ngoja usiondoke.
Njoo basi, unajuaje Jacob na Ibrahimu wakati huna dini? Njoo, njoo, dini lazima uko nayo, hata kujificha.
Mimi niko sawa.
Usiondoke. Mimi najua uko sawa.
Mimi niko sawa hiyo ingine.
Kabisa mimi najua uko sawa.
Mimi swali yangu ilikuwa tu ni hiyo. Nijue kati yao vijana wawili.
Wote ni watoto wa Ibrahimu kwanza. Na wote kwanza Ibrahimu, sikiza anawaambiaje watoto wake. 18:18 Mwanzo. Sikiza vyenye anawaeleza. Ni wingu liko hapa. Mbona kusafi tu.
18 18 Mwanzo inasema akiwa Ibrahimu atakuwa taifa kuu hodari,
18:18 Mwanzo. Ikiwa Ibrahimu atakuwa taifa kuu tena hodari huyu Ibrahimu.
na katika yeye
Na katika huyu Ibrahimu,
mataifa yote ya dunia watabarikiwa.
sikiza, kutokana na huyu Ibrahimu mataifa yote ya dunia yatabarikiwa. Kwa nini?
Kwa maana nimemjua ya kwamba
Nimemjua ya kwamba
atawaamuru wanawe,
huyu Ibrahimu atawaamrisha wanawe, sio mtoto wake, wanawe.
sio wanawe,
Kwa Kiswahili ukisikia wanawe ni zaidi ya mmoja. Atawaamrisha wanawe, ambaye wanawe tutaona ni kina nani? Ni Ismaili na Isaka. Wanawe atawaamrisha wafanye nini?
Na nyumba yake baada yake
Na nyumba yake baada yake huyu Ibrahimu
waishike njia ya Bwana.
wanaambiwa waishike njia ya Mungu, maanake washike dini ya Mungu wote wawili, kwa sababu ni wanawe, ni watoto wa Nabii Ibrahimu.
So wote wawili, ni wanawe,
Lakini watu ambao wanamchukia Ibrahimu, kwa sababu watu wako wanamchukia Ibrahimu, wanasema Ibrahimu alizini.
walizini,
Lakini watu ambao wako na chuki na Nabii Ibrahimu alayhi salam, Nabii Ibrahimu hajaizini. Nabii Ibrahimu ni nabii wa Mwenyezi Mungu, kipenzi ya wa Allah, kwa sababu Mwenyezi Mungu alikuwa akizungumza na Nabii Ibrahimu, rafiki wa Mwenyezi Mungu, anampenda Nabii Ibrahimu.
rafiki wa Mungu,
Na wakati Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekuja, ameambiwa afuate mila ya Nabii Ibrahimu,
mwenendo wa Ibrahimu.
afuate mwenendo wa Nabii Ibrahimu.
Sasa soma
Lakini watu takuja tu, acha nimalizane na huyu, kama umekumbuka atakuja. Unaona? So huyu Nabii Ibrahimu ni nabii ambaye ako na cheo kubwa, lakini kuna watu wanachuki naye, wanamtukana.
Wanamtukana
Lakini sisi Waislamu tunamdefend Nabii Ibrahimu, tunampenda Nabii Ibrahimu kwa sababu ni Muislamu. Tena huyu Nabii Ibrahimu ndio ameleta, amefunuliwa na Mwenyezi Mungu, akaleta ibada ya kuzunguka Alkaaba. Vyenye Waislamu wanaenda wanazunguka Alkaaba namna hivi, pale Maka wanazunguka, wanafanya hija wakizunguka namna hivi. Nabii Ibrahimu ndio ameanzisha hiyo. Tena kuita watu Allahu Akbar, Allahu Akbar, kuita watu waje kusali. Nabii Ibrahimu kaanza, iko kwa Qur'ani, kwa sababu sisi tunafuata Qur'ani.
Biblia hiyo. Qur'ani, kwa Biblia huwezi pata.
Suratu Haji 22:26. Sikiza habari kabisa, Qur'ani sio Biblia.
Kwa hivyo hiyo haijaandikwa kwa Biblia.
Najua Waislamu
Hiyo ya kutengeneza ya kuzunguka haiko kwa Biblia hiyo, iko kwa Qur'ani, na ndio nikakuonyesha kutoka kwa Qur'ani.
sio Mungu.
Na nipata vizuri.
Unasemaje?
Biblia ndio ya Mwenyezi Mungu.
Ali, wachana naye.
Neno.
Kama uko na swali utakuja hapa, usiwe na wasiwasi, usi disrupt, sawa eh? Najua empty debe makes more noise. Sasa tulia, ukuje utoe elimu hapa.
Kama una elimu kuja hapa.
Tumekupa nafasi, tugoja. Tumempa nafasi akasema hana swali, nikachukua huyu.
Iko.
So lazima nimalizane na huyu nikuje kwako, sawa eh?
Wewe huwezi jua iko.
Ngoja nimalizane nayo. 22:26 Qur'an. 22:26 Qur'an. Sikiza habari.
Nakumbuka tulipomkalisha Ibrahimu mahali penye ile nyumba takatifu,
Naam. Naam.
tukamwambia usinishirikishe na chochote. Hii kitabu inaharibika Sheikh.
Mvua eh?
Mvua inaharibika Sheikh.
Kuna shida.
Imeharibika na
Umeridhika? Asante.
wakati wa mvua.
Kuja basi. Hakuna shida, lakini mvua ndio hiyo. Anateta sana, sijui sasa tena ameanza kusema sijui ayegwairire buya.
Sijui ana shida gani huyo.
Kuja hapa ulete hiyo yote. Wacha tusikie kwanza huyu mchungaji.
Moja tu.
Tusikie huyu mchungaji ambaye ana maneno sana.
Nataka msome
Unajua nayo mvua ndio hiyo.
Matendo ya Watume 9 8 8 tusikie.
Fungua kitabu yako.
9 aina
Haina.
Yangu ina simu.
Matendo 9
8 8 8.
Yako haina simu.
Tenda anasoma 8, tusikie.
8 8 ngapi?
8 anzia mstari wa 12.
8:12. Aya, tuone hoja yake ni gani. Nadhani hata wingu linapita eh?
Alipomwamini Filipo akizihubiri habari njema za ufalme wa Mungu na jina lake Yesu Kristo, akabatizwa wanaume na wanawake.
Wakabatizwa wanaume na wanawake.
Hiyo ndio swali yako.
Kwenda chini anasema.
Mwache tusikie swali yake.
Kwenda chini anasema.
Chini nasema mvua nayo imenyesha bwana.
Mvua nao ndio hiyo. Swali yako haswa ni gani hapo?
Najua Waislamu wanasema hakuna mtume.
Sasa hii ndio muelewei,
Sio elimu.
mwache hata ana shida.
Sio elimu.
Watu, mwache Ali.
Tunasikiliza.
Hawa watu huwa wanadandia ati anasema nimesema ati hakuna mitume.
Na kile
Huyu wewe kuelewa kwanza malizana naye, mwambie utakuja tu.
natambuke.
Sikiza. Kwanza mnakuja unadandia swali ya mtu mwingine.
Hakuna mtu amesema hakuna mitume, na imani ya Kiislamu lazima kuamini manabii wote waliotumwa na Mwenyezi Mungu. Lakini sio mtu amekula ugali asubuhi akaamka jioni akasema yeye ni nabii. Hiyo hatufuati. Na nipata vizuri. Manabii wa Mwenyezi Mungu kuna silsila zao, kuna nini yao. Unaambiwa huyu nabii wa Mungu kazaliwa hivi, kaja hivi, kaja hivi. Unanipata vizuri? Manabii wako, na ndio tunaambia watu lazima kufata manabii wa Mwenyezi Mungu, lakini sio hawa manabii tuko nao Kenya wa kukulia watu pesa tu wakijiita nabii. Sio hawa. Mtu anaamka yeye ni nabii, bibi yake ni nabii. Hii ni mchezo wanafanya. So sisi tunaamini manabii wako, na ndio imani ya Kiislamu lazima kuamini manabii wote waliotumwa na Mwenyezi Mungu. Sasa wewe ulisikilia wapi tukisema hakuna hatuamini kuna manabii?
Sasa kuna Ezekiel anaponya watu hapo Mombasa, kuna Owuor na Biowoli.
Wewe unaamini?
Boss.
Sisi hatuamini hizo.
Boss. Boss.
Hiyo ni swali.
Boss, hakuna shida, hakuna shida.
Kuna mtu alikuwa mbele yako, huyu alikuwa mbele yako.
Hakuna, goja goja goja. Goja namalizana na huyu. Hakuna shida. Kwanza sheria moja ya nabii. Nabii akija huwa anapewa kitabu chake na Mungu. Sasa huyo nabii umetaja Owuor, amepewa kitabu gani na Mungu? Amekuja na kitabu gani duniani amepewa na Mungu? Kwa mfano, Musa alipewa kitabu inaitwa Taurati. Alipokuja Daudi akapewa kitabu kinaitwa Zaburi. Alipokuja Yesu mtoto wa Mariamu alipewa kitabu kinaitwa Injili. Alipokuja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amepewa Qur'an. Sasa huyo Owuor unataja hapa kapewa kitabu gani? Kwa sababu naona yeye ndevu zake ziko mpaka huko anajiita mighty prophet. Sasa huyu kapewa kitabu gani?
Na si alipewa kitabu kama hii Korani, kama ile akunasoma ile.
Inaitwaje hiyo kitabu yake?
Si, hata asome Safuri, hata asome Madayo, hiyo ni Biblia.
Sasa huyu haelewi. Pili, walai sijui tutawafunza mpaka lini. Pili, nabii aendangi shule.
Ni muhimu sana.
Nabii akienda shule huyo ni nabii feki, kwa sababu akisomesha kitu itakuwa ni ile alifunzwa na mwalimu wake. Sasa nabii anafunzwa na malaika, hafunzwi na binadamu. Kaka wanakuita nani? Mvua nao ndio hiyo, naona neema za Mungu eh?
Naitwa Brother Bernard Umuse.
Brother Bernard.
Yes.
Asante sana. Ulikuja kitambo, afadhali ungekuja mapema uulize maswali yako. Mvua nao ndio hiyo. Swali yako ya kwanza gani?
Swali langu ya kwanza ni Korani si kitabu cha Mungu, bali ni Biblia ni kitabu cha Mungu.
Hakuna shida. Shida iko wapi? Sasa nitolee andiko moja, Biblia ni kitabu cha Mungu. Isiwe tu ni maneno ya Shakahola. Unajua vitu ya kujadili mjadala inanga nini? Haya, lete Biblia, nitolee andiko moja, Biblia kitabu cha Mungu. Tena ukitoa, mimi naahidi sitahubiri hapa tena. Lete hiyo andiko.
Biblia kitabu cha Mungu.
Biblia ni kama kitabu cha Mungu.
Ni kitabu cha Mungu.
Sio kama
Usiweke kama.
Ni kama Biblia ni kitabu cha Mungu.
sio kama lete.
Lete. Mbona hakuna mabishano? Hii ni debate tena, very grown up debate. We leta Biblia ni kitabu cha Mungu. Short and clear.
Kwanza before nisome Biblia, munipatie kwanza Korani 68:40.
Sikiza kaka. Kaka, sikiza.
Munisome kwanza Korani.
Usilete mambo ya kusikiza kwa watu.
Hakuna shida.
Sio kusikia kwa watu.
Ali tulia, niachie huyu bwana. Huyu bwana mzuri. Wewe umekuja ukasema Qur'ani sio kitabu cha Mungu.
Yeah.
Ndio umesema. Sasa huwezi tena ukarifaa kwa hiyo kitabu umesema si ya Mungu. Umeniambia Qur'ani sio kitabu cha Mungu, ukaniambia Biblia ndio kitabu cha Mungu. Sasa hiyo Qur'ani ambayo si kitabu cha Mungu iweke pembeni. Sasa nitolee kwa hiyo Biblia inasema Biblia kitabu cha Mungu.
Kidogo.
Tunakuongoja.
Kidogo.
Oh, ufanye research eh?
Sio research.
Haya.
Niko nayo.
Hakuna shida. Ndio, unajua mambo ni wepesi tu.
Huyu ako shuleni, wacha afanye research. Huyu ana swali.
Sio research, Biblia ndio nafungua.
Ndio inataka ufungue.
Ufanye research. Huyu ana swali na anaenda kazi.
Mbona unaogopa?
Hakuna mtu anaogopa. Kama ningeogopa si ningekimbia. Mimi niko hapa tunasubiri usome. Unajua hapa tunaenda na evidence. Wewe sema tu ni Wakorinto wa kwanza 3:16 inasema Biblia kitabu cha Mungu. Mbona tunamaliza mambo hapa kwa wepesi? Mbona hatuna nini? Wewe fanya fanya research zako. Unajua hizi mambo ya hears, oh, ninasikia hivi, lete hapa. Mimi sina wasiwasi.
Huyu alikuwa
Piga research zako. Wala mimi sikufukuzi, wewe piga research, ukimaliza research letee hapa hapa.
hata mpaka kesho hakuna shida.
Wala siendi mbali. Wacha niwafichulie kitu moja. Ukweli na batili huwezi changanya. Sisi hatuna hasira. Wewe umeniambia Qur'ani sio kitabu ya Mungu. Sasa ukirudi na kutolea kwa Qur'ani, Qur'ani kitabu ya Mungu tena wepesi. Sina kifua. Kaka wanakuitana.
Wananiita Langat.
Rangati. Jina kubwa Rangati, serikali hiyo. Tukisikia Rangati hiyo serikali. Tunatulia. Rangati Muislamu Mkristo?
Mimi
Uko nje.
sijachagua bado.
Si unaona sasa. Sasa tungepata wapi watu kama akina Rangati? Yeye sio Mkristo wala sio Muislamu. Yaani yeye bado hajachagua. Yako katikati. Si unaona? Kuongea ndio vizuri watu wanaelewana. Uliza swali.
So kama venye tuko, kuna Waislamu ambao wanaamini Quran na tuko na Wakristo ambao wanaamini Biblia.
Wacha nitatumia simu, nitatumia simu acha.
Mvua imeondoka tu, haina shida. Lete.
Sasa sisi wote tunakuanga kimoja kwa sababu we binadamu, mi binadamu.
Hii imenyeshewa
Sasa katika hii dunia tunaishi, kanisa zote zikiondolewa zote, ikuwe hakuna Ukristo na ukuwe hakuna Uislamu, sisi binadamu tutakufa ama tutaendelea kuishi?
Swali nzuri sana. Hakuna shida. Unajua ameuliza swali. Kitu ya kwanza, ikiondolewa kama ni Uislamu, ikawa hakuna Uislamu na hakuna Ukristo, Mungu huwa analetea watu kitu inaitwa ilhamu. Na ndio unaona kwa mfano sisi wa Afrika mwanzo hakukuwa Uislamu wala Ukristo, sawa? Lakini babu zetu walipewa ilhamu, walijua kuna Mungu. Wanandi walikuwa wanaabudu Mungu kabla ya Ukristo kuja?
Walikuwa na vitu zao za kuabudu.
Hawakuabudu Mungu.
Walikuwa wanaabudu Mungu kwa njia ya sio ya kisasa, walikuwa wana traditional
ya kiasili.
Hiyo ya traditional. Kwa mfano mimi ni Mkikuyu. Wakikuyu walikuwa wanaabudu Mungu mmoja kabla nini, na walikuwa wakiface Mount Kenya.
Yes.
Na wanaenda wanazunguka mara 7 Mount Kenya. Na huyo Mungu wa Kikuyu hakuwa na mtoto wala hakuwa na bibi, alikuwa ni mmoja peke yake, sawa?
Yes.
Na Wakikuyu walikuwa wanajua mwanaume ndio kiongozi wa mwanamume.
Mwanamke.
Wakati Uislamu imekuja imeweka hiyo hiyo, ikaweka mwanaume ndio kiongozi wa mwanamke, na ikaweka watu wakiabudu waabudu Mungu mmoja ambaye hakuzaa wala hakuzaliwa. So hata ikiondoka Mungu anawapatia watu ilhamu, kwa sababu yeye ndio amewaumba, anawapatia njia ya kufuata.
So
Maanake walikuwa ni Waislamu, ni venye hawako wanajua, hawajafunuliwa kabisa. Kwa sababu nini maana ya Uislamu? Uislamu ni kunyenyekea kwa amri ya Mwenyezi Mungu, sheria za Mungu. Qur'an 3:64. Mvua imeisha naona.
Inanyesha.
3:64.
Tafuta Qur'an usijali.
Wewe mna Rangati uko na maswali mazuri, acha nimalizane na hii ulete ingine.
Bwana.
Tukipata watu kama Rangati, na ndio unaona Bomet tumejenga msikiti mashaallah, ajabu sana. Ama una habari Bomet tumejenga msikiti?
Qur'ani 6, Qur'ani ngapi?
nishaiona.
Umeiona tena smart sana, na ni area ambayo ilikuwa hakuna. 3:64 Qur'an. Yaani Uislamu inaenda ikigrow kila mahali. Wewe unacheza hapa Kiambu tulikuwa tunanga misikiti, sasa hivi tumeweka ingine hapa Nyathona, tena Wakikuyu wanasilimu kusilimu. Maanake haki huwezi ficha.
Hawezi ficha haki.
Sikiza habari.
3:64 inasema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
Angalia hapo 3:64 ndio.
Naona kama imeondoka, naona kama imeondoka tu.
Sema, enyi watu mliopewa kitabu cha Mwenyezi Mungu, enyi watu wa kitabu, njoni kwenye neno lililo sawa baina yetu na baina yenu, ya kwamba tusimwabudu yoyote ila Mwenyezi Mungu, wala tusimshirikishe Mwenyezi Mungu na chochote, wala tusiwafanye baadhi yetu kuwa wengine ni waungu badala ya Mwenyezi Mungu
Aha. Asante. Au pamoja na Mwenyezi.
au pamoja na Mwenyezi Mungu. Sawa?
Wakikengeuka.
Wakikengeuka, semeni, shuhudieni ya kwamba sisi ni Waislamu, tumenyenyekea amri za Mwenyezi Mungu.
So Uislamu ni kunyenyekea amri za Mungu. Ukisikia mtu anakuambia mimi ni Muislamu, maana yake amenyenyekea amri za Mwenyezi Mungu. Mungu anasemaje, fanya hivi, anafanya.
So swali langu la pili ni kwamba kanisa ndio inahitaji watu ama watu ndio wanahitaji kanisa, ama Uislamu ndio wanahitaji watu ama watu ndio wanahitaji Uislamu?
Naam. Binadamu ndio wanahitaji Uislamu, kwa sababu bila Uislamu kwanza hautajua kuvaa. Uislamu ndio inakufunza namna ya mwanamke kuvaa, namna ya mwanaume kuvaa, namna ya kuishi. Uislamu ndio inakufunza. Uislamu ndio inakuambia hapa duniani huko kwa muda mchache, namna mtu akifa anafaa kwa kuzikwa namna gani. Uislamu ndio inafunza. Uislamu ndio inakufunza ukienda kwa choo utumie maji ujisafishe, ukiingiliana na mke wako inakuambia inafaa uoge kitu inaitwa janaba. Yaani sisi ndio tunahitaji Uislamu.
Binadamu ndio
Yaani binadamu ndio anahitaji Uislamu, kwa sababu Uislamu ni njia za kumwelekeza kwa Mola wake.
anahitaji Uislamu.
What if binadamu akikosa kuhitaji
Ataenda motoni.
Binadamu akikataa kuhitaji Uislamu, kufuata Uislamu, basi itakuwa amepotea.
Amepotea.
Okay.
Atakuwa amepotea, na kupotea kule ni kwamba ndio unaona mwanaume anaoa mwanaume, kwa sababu Uislamu umekataza hilo. Katika karne ya 7 Uislamu umekataza mwanaume asioe mwanaume, inaambia mwanaume aoe mwanamke. Lakini wale ambao wamekataa sasa hiyo Uislamu, ndio unaona wanawake wanaoa wanawake, wanaume wanaoa wanaume, kwa sababu hawana sheria inawaguide. So lazima uhitaji Uislamu ndio Uislamu ukuguide. Uislamu ndio inakuambia unapoenda kuposa, unapoona msichana, sio kwanza unaenda road test, hapana. Kwanza unaenda kwa mzazi wake wa kiume, kwa sababu katika Uislamu mama hawezi peana mtoto, yaani hawezi peana msichana yake aolewe, anayepeana ni baba. Yaani imepeana na ukirudi katika culture yetu kama Wakikuyu, mwanaume ndio alikuwa anapeana msichana, na Uislamu inasema mwanaume ndio apeane msichana. So unaenda unaona baba ya msichana, mnaongea naye. Baba anaita msichana, anamuuliza, we msichana unamjua huyu? Msichana anasema naam, namjua. Mmekubaliana naye kuwa anataka kukuoa, uko radhi? Msichana anasema naam, niko radhi. Haya, mahari mliokubaliana ni hii anayonieleza, ni kweli ni hii. Basi baba anasema sina wasiwasi. Anaangalia kijana, dini yake iko sawa sawa, anakuambia chukua, anakuridhia. So dini ndio inakupa mwelekeo, sio unachukua msichana ya mtu unatandika katoto ka kwanza, unatandika ya pili, unatandika ya tatu, ukifika ya nne ndio unamuuliza kwenyu kulikuwa wapi?
Wa pili, wa tatu. Kwenu ni wapi?
Nataka kwenda kuona wazazi. Sasa unaenda kuona wazazi wakati mtu ako na watoto wanne, my friend. Hiyo ni mchezo unachezea watoto wenyewe. Kwanza omba kabla hujaanza kuweka mamimba bana.
So
So dini ndio tunahitajia dini, dini ndio inakuguide.
umeongelelea kuhusu moto kuwa binadamu akukoza kuwa Muislamu ama Mkristo ataenda motoni. Sasa mi nilikuwa nataka kuuliza, tutakufa, si ndio? So tutabaki in form of spirit. Roho, soul inabaki. So swali ni utachoma aje spirit? Mungu atachoma aje spirit?
Asante sana. So Qur'ani haijatuambia kuwa watu watabaki wakiwa spirit. Hiyo sio mafunzo ya Uislamu. Suratul Kiyama 75. Leta Qur'ani, leta Qur'ani. Mvua imeisha. Na nitolee pale, toa pale tu. Toa pale Qur'an. Toa pale haraka haraka nini? Sikiza, sisi Waislamu hatubaki in form of spirit. Watu wanapofufuliwa, unafufuliwa namna ulivyokuwa katika ardhi. Tena mpaka hizi fingerprint zote zinarudi namna zilivyokuwa. Unafufuliwa ukiwa binadamu, tena unabadilishwa sasa mwili. Hii mwili inapewa mwili mzito, ndio unaburuta unawekwa motoni. Tena kile ambacho kinaunguzwa ni ngozi. Ngozi ikiisha, Mungu anakuweka nyingine. Mungu anasema ikiisha hiyo ngozi, Mungu anabadilisha nyingine.
Unabadilishiwa.
Lakini nyinyi, we umesema sio Mkristo. Wengine wanaambiwa watafufuliwa wakiwa roho. Roho unachoma namna gani hiyo roho? Sisi sio hivyo imani yetu. Sisi tunafufuliwa tena, tunatolewa makaburini namna tulivyokuwa duniani. Tena unaona ule ni Kamau, ule ni Njoroge, unaona mtu unamjua, tena unafufuliwa hivyo. Tena tunafufuliwa tukiwa uchi. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati alisema watu wanafufuliwa wakiwa uchi, wanaume na wanawake, akaulizwa, ya Rasul, itakuwaje wanaume na wanawake wanafufuliwa kwa uchi kiwanja moja, si wataangaliana uchi? Akasema uzito wa siku hiyo hauna time ya kuangalia uchi ya mwenzako, unaomba Mungu akuingize paradise kwa sababu ya uzito.
Siku hiyo sio kuangaliana.
75 1 Quran. Lete Farsi, mtolee haraka haraka.
Leta hiyo
Unaona, so sisi hatufufuliwi katika roho. Wewe unaambiwa tunafufuliwa ukiwa roho. Roho bana ni kitu inaenda tu pepo pepo hivi. Sikiza habari, tunafufuliwa tena tukiwa wanadamu namna tulivyokuwa duniani. Tena ukiwekwa motoni, watu wanajuana motoni.
Inasema hivi, na hapa kwa siku ya Kiyama. Sikiza, Mungu anaapa kwa siku ya Kiyama, sawa? Tena naapa kwa nafsi inayojilaumu kuwa mtafufuliwa na mtalipwa.
Tena tunafufuliwa na tunalipwa. Ehe.
Anadhani mtu ya kuwa sisi hatutakukusanyeni mifupa yake? Kwa nini sisi tunaweza hata kusawazisha ncha za vidole vyake?
Yaani hizo ni fingerprint hizi.
Fingerprint yako inaletwa.
Na wakati Qur'ani iliposema hivyo ndio wanasayansi waligundua kumbe fingerprint hazifanani za kila mwanadamu.
Ndio wakawa wanatumia fingerprint. Mungu anasema anakufufua tena fingerprint zako vile vile ulivyokufa unaletewa hivyo hivyo tena unafufuliwa, hata kama ulichomwa ukaungua ukaisha. Na ndio unaona watu wanasema ati nikikufa mimi nataka nichomwe nifanywe wanaita kukirimetiwa sijui nini.
Ukawa jivu nichomwe,
Akimaliziwa anasema sasa hataenda kuchomwa huko na Mungu. Nani alikudanganya? Mungu wewe, mimi na wewe tumetokana na maji. Maji ya maana yake tumetokana na sperm ya mama na baba. 23 chromosome, 23 chromosome. Maji ikakuja ikawa kipande ya damu, kipande ya damu ikawa na mifupa, ikawa na nyama, ikatokea mtu kama mimi. Hivyo hivyo Mungu anasema hata ukioza ama uchomeke uishe, Mungu atakurudisha vyenye ulivyokuwa.
atakurudisha vile ulikuwa.
Ndio unawekwa motoni ukiwa hivyo sasa. Hamna mambo ati ya kuwekwa ukiwa roho.
Inaendelea kusema wewe,
Hamna cha roho kuwekwa motoni. Unawekwa binadamu haswa, tena unafungiwa huo na minyororo. Sina habari.
tutakapomfufua mara ya pili
Tena unafufuliwa mara ya pili, unafanywa faa, unachomoka kaburini.
ziwe kama zilivyokuwa duniani.
Tena unakuwa namna ulivyokuwa duniani. Hakuna mambo ya unaonekana huyu ni kama huyu, huyu ni Lanet, huyu, huyu ni nani. Hamna nini, tunafufuliwa hivyo. Lakini
Lakini mtu anataka tu kukataa yaliyo mbele yake.
Sasa binadamu anakataa tu, anaona ni kama kitu haiwezi fanyika. Hiyo ni kitu inafanyika my friend.
Haiwezi fanyika.
Unafufuliwa namna ulivyokuwa duniani. Mungu ana uwezo.
So
Unaelewa?
So sio kama nyinyi upande wengine, kama uliambiwa watu wanafufuliwa wakiwa ati roho itachomekaje, ndio ulikuwa na question. Sisi hatufufuliwi hivyo, nafufuliwa tukiwa wanadamu namna tulivyokuwa. Tena unapelekwa mbele ya mahakama ya Mwenyezi Mungu. Wa motoni wanaingia motoni, wa peponi wanaingia peponi, wanaingia paradise.
Na hapo Mungu anasema atakulipa, atakulipaje kama wewe ni roho?
Tena unalipwa ile kitu yote uliyoyachuma.
Atalipwaje?
Wewe umekuja duniani miaka 40, Mungu amekuambia niabudu huku muabudu. Wewe unalipwa malipo yako sawa sawa ulivyofanya.
okay, sawa. So wanasemaga Mungu aliniumba kwa mfano wake. Alafu alituumba na anatupenda, si ndio? Anasemaga atatupenda venye tunaandika, tunasoma kwa hizi maandiko. Lakini mi naona venye anasemaga kwamba hapa duniani nitaishi na baadaye nitachomwa. Mi wanga kwa according to my thinking, mi naona ni vitisho. Mbona niumbwe na nitishwe kuwa nisipofanya hivi nitachomwa?
So Mungu anawakutishia in short. Unajua ni swali yake, tusinene. Kitu ya kwanza Mungu akutishie. Katika hapa duniani Mungu ametuleta kutufanyia mtihani. Atakaye faulu, ndio unaona mtoto unampeleka shule, mwingine anafaulu, mwingine anafeli. Sasa Mungu anakuambia wewe ukifeli, kwa sababu yeye amekuleta hapa kwa ajili ya nini? Kuna adhabu ambayo amekuandalia. Na Mungu hawezi adhibu mtu kama hajamletea muonyaji. Na ndio unaona Mungu ametuma manabii akawaleta hawa akawaleta hawa na akaleta maduati. Maduati ni watu ambao wamesoma kitabu kidogo, wanakuja wanakulingania hii ndio njia ya haki. Lakini moto iko, Mungu ataadhibu watu kwa ajili ya ukaidi wa kukataa. Ni kwa mfano serikali ya Kenya, kwa nini nakwambia ukitembea ukivuta bangi watakupeleka jela? Si hiyo ni kukutisha?
Mbona wakutishe na wewe ni kijana mwenzangu?
Kwa nini wakutishe na wewe ni Mkenya na uko na haki ya Kenya? Kwa sababu huwezi ishi kama mnyama. Kuna sheria katika kila sehemu. Kwa nini binadamu awekewe sheria na binadamu wenzake na atii sheria za binadamu wenzake, lakini sheria za Mungu hutaki kutii? Unasema Mungu anakutishia. Mungu hakutishii. Mungu anakuambia uhakika, amekuleta duniani. Angalia, Mungu anakupa riziki bure. Mungu hataki umulishe kwa chochote. Mungu anakuambia nifanyie ibada peke yake, niabudu mimi Mungu. Ndio nimekuleta duniani ufanye ibada peke yake. Wewe unakataa, hakuitizi ushuru Mungu. Hii hewa peke yake hii unapumua.
Pumzi
Hii ukipelekwa pale Kenyatta uandikiwa oxygen uwekwe hivi masaa matatu naambiwa ni 250,000. Na saa hii unapumua hiyo oxygen hakuna mtu anakulipisha bure.
bure unapewa na Mungu.
Macho unaona bure. Enda hospitali uambiwe unataka hii nini?
Upasuaji ya macho,
Sio upasuaji. Hata unataka uwekewe hizi glass miwani ya macho.
miwani, glass
Unaambiwa hii miwani inatoka 6,000 na inakaa miezi 3 inaisha, unakuja unachukua ingine.
na expire.
Lakini hii macho Mungu amekupatia hajai kulipisha. Hii kiatu unavaa ikiisha unanunua ingine. Hii mguu haijaiisha hii.
Haijawahi isha,
Hata ukikanyaga hivyo inakaanga tu hivyo.
haijawahi kuwa na pancha.
Haishangi ikwangi na pancha. Wewe unaiosha tu unaendelea. Hata hivi viatu imekuja juzi juzi tulikuwa tunatembea mguu tupu. Na haikuwa inaisha. So kuna neema nyingi Mungu amekupatia na hizo zote anakuambia wewe ni abudu peke yake.
Ni abudu.
Okay.
51 56 Qur'an. Wewe unasema Mungu anakutishia.
51. Ai.
Ni vizuri tunatokea njiani bana.
51 56 Qur'ani inasema Sikuwaumba majini na watu ila wapate kuniabudu.
56 Qur'an. Sikiza, Mungu anasema hakuwaumba majini na watu lengo na makusudi ili wapate kumwabudu. Ehe.
Sitaki kwao riziki
Mungu hataki riziki, Mungu hataki umulishe. Ehe.
wala sitaki wanilishe.
Wala Mungu hataki umulishe kwa sababu utamulisha nini? Malizia chini.
Kwa yakini Mwenyezi Mungu ndiye mtoaji wa riziki, mwenye nguvu madhubuti.
Ehe. Sikiza, Mwenyezi Mungu Mungu ndiye anakupa riziki, anakupa kila kitu. So yeye anataka tu return yako kwake umfanyie ibada.
Mungu ananipa kila kitu.
Anakupa kila kitu.
Riziki.
Kila kitu ndiye anakupa.
So nikilala kwa nyumba, unajua nisipotoka asubuhi yenyewe kwenda kutafuta.
Mungu
Asante. Mungu naye hajakuambia ulale ati unini. Mungu anakupa riziki kwa njia hii. Unachukua jembe, unalima, Mungu analete mvua, unapanda, mimea inatoka.
unaenda unalima,
Umepanda mmea moja, inatoka mahindi gunia 3. Mungu anakupa riziki.
hiyo ndio riziki Mungu anakupa.
Lakini sio ati ulale tu hivi, Mungu lete riziki iteremke ingie. Hapana.
Utakufa kwa kitanda shauri yako.
My friend, utakufa kwa kitanda. Ukigonjeka, sio kama ile Kavonokia, sijui kama ako hapa watu wa Kavonokia wasije wakanipiga. Walikuwa wanasema ati ukigonjeka usiende hospitali. Madio na chifu akawachukua kwa manyumba.
Machifu
Uislamu haijasema hivyo, inasema ukiwa mgonjwa nenda hospitali. Kama hujaenda hospitali tafuta tiba ya kiasili ya kienyeji na sio uchawi.
kienyeji,
Tiba ya kiasili, kuna miti dawa. Unachukua mti huu unachemsha, malaria inatoka. Unachukua miti hii unaoga nayo kwa mwili, labda kama ni vidonda inaisha. Wewe unaijua.
umeelewa?
Umeelewa.
Umeelewa?
Swali yenye imekuwa ikinisumbua pia ni kwamba okay, mi nimelelewa na Ukristo kwa sababu wazazi wangu ni Wakristo na mi nimegrow nikiwa Mkristo.
Hata mimi hivyo.
So kuna kitu tulikuwa tunaambiwa kwamba Mungu aliumba watu wawili, mwanaume na mwanamke. Alafu hao watu wakazaa watu wawili ambao ni wanaume tu peke yao. Sasa mi huwa najiuliza hao wanaume walioaga nani?
Hii ni swali kwa sababu mnakatazwa kuuliza wachungaji. Mungekuwa msaa wauliza, wangekuwa wasaa toroka pale. Kwa sababu kitu ya kwanza maneno unayozungumza ndio kweli katika Biblia. Na tena inasema wakati Kaini aliua Abel, Adam na Hawa walizaa kijana anaitwa sijui Seth. Ndio wanasema. So ikabaki bado ni wawili wanaume, ni wanne.
Bado wanne, bado wanne tu
Lakini haielezi walioa wapi. Lakini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sunna zake ametueleza Nabii Adam na Hawa walikuwa wanazaa wasichana na vijana. Sawa eh? Alikuwa Hawa anazaa vijana, anazaa mapacha, anazaa kijana na msichana. Kisha anazaa kijana mwingine na msichana. Huyu kijana aliyezaliwa anaoana na ule kijana, anaoana na ule msichana. So waliokuwa wanaoana brother na sister walikuwa wamekubaliwa na Mungu.
walikuwa wanaenda vice versa hivi,
Waoane brother na sister. Hiyo ni katika Uislamu. Lakini katika Biblia ilisahau kusema watu walitoka wapi, kwa sababu inasema Biblia inasema huyu nani anaitwa nani? Huyu Kaini wanasema alienda katika nchi ya Nodi akaoa katika nchi ya Nodi. Sasa unashangaa alioa nani nchi ya Nodi wakati watu ni watatu duniani? So katika creation story Biblia haijui, imenyamazia. Haijieleza flow ya watu ilikuja namna gani. Naenda ulize mchungaji, mimi nakupa challenge. Kama hutaambiwa uko na jini, ukuje uniulize hapa.
na Mungu amesema Adamu aliambiwa ajaze dunia, atajaze dunia na wakati hakuna watu wengine.
Enda umuulize. Atajazaje na hakuna watu wengine?
Okay, mi nimeshukuru, hiyo tu ndio nilikuwa nataka.
Na uzuri wa Uislamu ni kitu moja. Ukiwa Muislamu ndio unaambiwa usome, sio kama upande mwingine. Mimi nilikuwa Mkristo tena nilikuwa Roman Catholic. Unaambiwa ati ukisoma sana utakuwa wazimu. Ni uongo. Walikuwa wanajua ukisoma sana ndio utajua mengi. Na ukijua mengi hauwezi kuwa slave.
Ndio utauliza maswali.
Unajua kwa nini Maumau walipigana na wazungu?
Hapana.
Una habari? Maumau walipigana na wazungu kwa sababu Maumau walichukuliwa na wazungu wakapelekwa Second World War. Wakati walipelekwa Second World War, wale Maumau vijana wakiwa kusaidia wale wazungu, wakaona kumbe mzungu anapigangwa risasi anakufa. Wakati walirudi Kenya wakaregroup, wakasema pia hawa watu tunaweza tandika na waondoke kwetu. Ndio Maumau wakajiunga. Ndio ulikuwa unasikia mwingine anaitwa sijui General nani, General nani, akina Kimathi, akina nani. Hao wote walikuwa ni wanajeshi wa wazungu, walikuwa wanaenda kupigania katika Second World War. Wakajua kumbe hao watu wanaweza tandikana, wakawatandika, wakatoa. Wazungu wakajilaumu, kwa nini tuliwapeleka huko wakasoma wakajua kurusha bunduki. Sasa ule naye anakuambia usisome vitabu, anakuzuia usijue knowledge ambayo iko katika vitabu. Sisi tunakupa ruksa, chukua Qur'ani soma, chukua kitabu yoyote soma.
Soma.
Uislamu ni kusoma, kupanua akili ujue, sio kuambiwa tu.
So hii Quran mnasoma ni ililetwa na nani?
Hii Qur'ani tunayosoma ililetwa na huyu. Qur'ani 2:97.
Angalia.
Mbona inaelezwa vizuri?
Anasema Biblia ni kitabu cha Mungu.
Tunagojea hiyo andiko. Hapa tunaigojea hiyo andiko. Hatuondoki hapa. Utauliza, wacha tumalizane na huyu kwanza. Ngoja kwanza.
Tunaeleza.
Ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Lazima ujue Qur'ani sio Biblia. Kuna Biblia na kuna Qur'ani.
Biblia
Huyu ameuliza Qur'ani nani ameteremsha?
tunakupatia verse Qur'an.
Ali, wacha nimalizane na huyu. Kama Qur'ani sio Biblia kabisa. Sababu sikia wewe umeuliza nani alileta hii kitabu Qur'ani 2:97. Qur'ani 2
Sema. Unasikia kweli? Haya. Sema anayemfanyia ushinde Jibrili,
anayemfanyia ushinde Jibrili ndio anaitwa Gabrieli na wazungu, malaika Jibrili.
kwa kuwa ndiye aliyemletea utume Nabii Muhammad, asiwapelekee Mayahudi. Ni bure, hana kosa Jibrili. Hakika yeye ameteremsha Qur'ani moyoni mwako ya Mwenyezi Mungu
Sikiza wewe umeuliza, enda pole pole. Umeuliza nani ameleta hii Qur'ani? Tunaambiwa malaika Gabrieli ndio ameleta hii Qur'ani kwa kifua cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam.
Yaani sisi Waislamu ukituuliza hatuna ati story story, ati unajua ili tunakutolea evidence. Hakunanga kona kona. Na hiyo ndio uzuri wa Uislamu. Qur'ani imeteremshwa na malaika Jibril ndio ameleta.
Qur'ani 2:97.
Ndio ameleta kwa kifua cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haina kona kona.
Itabidi ununue Qur'ani.
Okay. Kuna swali nilikuwa niulize ni kuna kitu.
Itabidi ununue Qur'ani.
Ngojeni kwanza nimalizane na huyu. Kama kuna mtu ana swali, lazima tuwe na heshima. Heshimu huyu amalize, alafu ukuje uulize swali. Sasa ukiinterrupt katika nje hatutaelewana. Wacha tumalizane na huyu. Kama huyu aliuliza tukampatia homework amalize. Na wewe ukimaliza naye akuje alete homework yake. Mbona mambo ya inaenda nywee? Hapa sio ile mambo receive, hapa ni mambo ya kuangalia.
Hakuna kuruhusu hapa.
Na hapa hakuna kupanda mbegu. Wewe unadanganywa upande mbegu na kwenyu ni maskini. Kwenda apande nyumbani kwanza.
Okay, me according to my view, maoni yangu, kuna vitu zingine ambazo Mungu angeweka ndani yangu tu nisifunzwe na mtu wowote.
Yasa, yani maoni yako sasa. Naam.
Kama venye unajua mtoto afunzwangi kucheka, anajikuta tu akicheka. Na kama Mungu kweli alikuwa anataka nimwabudu ama nimfanyie venye anavyotaka, unajua angeweka hii Quran ndani yangu, nikuwe nasaliwa nikijua ni grow nayo. Unaona, ama Biblia ni grow tu nayo nikiwa najua this is the right way to do. Sioni kama binadamu anafaa kunielekeza kwamba utafanya hivi ndio ukue hivi, ama ukifanya hivi utachomwa, ama nisipofanya hivi siwezi chomwa. Mimi naona tu kama alikuwa anataka nifuate njia zake, angeniweka tu ni grow na hiyo kitu, kwa sababu
Hakuna shida.
so sijui kama nakosea ama sikosei.
Asante. Tena Mungu kabisa. Kukosea kwako kuko, lakini Mungu amekuumba, unajua kuna Mungu.
Na amekupa akili.
Amekupa akili, unajua kuna Mungu. Na Mungu ameweka njia zote mbili. Ameweka njia ya uzima na ameweka njia ya motoni, na zote ziko wazi. Ni wewe ukitaka kwenda motoni uende, ukitaka kwenda peponi uende.
Hiari yako.
Saa hii sioni nikuje mimi nakukumbusha ni makosa kuoa mwanaume mwenzako. Si wewe unajua ni makosa?
Yeah, najua.
Lakini si kuna watu wamefundishwa wanaoa
Yeah. Wamefundishwa na wanafanya hivyo.
na wanafanya.
Yes.
Sasa hao pia unataka Mungu aachane nao tu, awaambie ni wazuri, waende paradise.
Wapelekwe peponi. Wapeleke paradiso ama?
Au unajua ndio swali langu iko hapa.
Swali yako ndio iko hivyo. Ndio nikakwambia kuna kitu Mungu amekupa unaona ni makosa.
Hapo hapo.
Saa hii nilete saa hii nichonge chonge mfano hapa, kama mimi nitengeneze mfano, nikwambie abudu hii mfano. Wewe utaabudu?
Hapana.
Si unaona Mungu amekupa akili unakataa kwa sababu unaona hii kusaidii.
Kwa nini ukatae?
Unaona? So kuna kitu Mungu amekuweka, ni venye tu sisi tunakufafanulia iko hivi na hivi. Kisha hatukulazimishi, ni wewe uende ufanye your own sasa research, uone hii njia nitafuata ama sitafuata. Na nipata vizuri. Kwa mfano sisi ukija kwa Uislamu tunakuambia sadaka utatoa. Sawa eh? Lakini sadaka, sikiza, Mungu anasema inafaa ukitoa upee watu gani? Na wewe akili zako uniambie kama hawa watu ndio wanafaa uwasaidie ama usiwasaidie. 9:60 Qur'an.
Angalia hapo.
Sikiza.
Usilete kwa shekhi
Wewe soma asikie. Yaani kila kitu iko wazi. 9:60.
wala usilete kwangu. Sitaki.
Mimi sitaki hata ndio unaona sikuitisi mbegu. Sikiza vizuri.
Sadaka Sadaka hupewa watu hawa mafakiri na maskini.
Sikiza, Mungu anakuambia ukiwa na sadaka, ni kweli unafaa utoe sadaka, lakini usaidie nani? Ule mtu ambaye hajiwezi.
Maskini.
Sasa wewe, mimi kwa mfano sina, lakini useme ati natembea na Range Rover. Kwa mfano niko na Range Rover. Range Rover ni ya 37 million, ingine ni ya 40 million. Alafu wewe unaishi hapa Mukuru kwa Njenga, unapata 40,000 mwisho wa mwezi. Alafu unatoa 10% unaniletea mimi ambaye unatembea na Range Rover naishi Karen. Kati ya mimi na wewe nani ana akili?
Mwenye anatembea na gari.
Si unaona sasa? Because huyo anayetembea na gari ndio anafaa kutoa akupee wewe maskini, lakini nyinyi mnafanya opposite. Ndio unaambiwa lakini lazima akili ifanye kazi.
Jatelo.
Unanipata vizuri? Unanipata vizuri? So usije ukahadariwa.
Ndio yako.
Ah, Jatelo.
Hiyo swali yako utakuja naye baadaye.
Korani yako imepatikana. Sadaka kabisa, kabisa Jatelo. Jatelo, Jatelo.
Kitabu umepata.
Unajua huyu Jatelo uzuri wake ako sawa, ana kanisa ameanza. Ananiambianga nizungumze mambo mengine, lakini sadaka nisiguze kwa sababu atakosa kitu ya kula.
Lakini sadaka hapana.
Unaona? Na ni mzuri, afadhali kuongea ukweli kwa sababu anajua ile ni inawalisha. Unaona? Lakini tunaiguza kwa sababu maskini wanapata shida. Ni kama, sikiza, ni kama unachota maji kwa bahari, ni kama unachota maji kwa kikombe unamwaga kwa bahari. Inafaa uchote maji kwa bahari. Sasa wewe unapelekea mtu anaishi Karen. Karen broti quarter eka sijui karibu 400 million. Sisi tunaishi kwa kanyumba ambaye ni 10 by 10. Alafu wewe unafanya kazi kwa mjengo, alafu unachukua fungu la 10 unapelekea mtu anaishi Karen. Wewe akili yako inafanya kazi? You must use your mind sometimes. Tena huyo Mungu atakuwa ni Mungu wa kuwadhulumu maskini. Ndio unaona Mungu wetu ambaye tunaabudu ni Mungu wa kweli. Anasema wale ambao wako nazo wapatie maskini. Na uwezi patie maskini kama kwenu nyumbani kwanza hujaweka sawa. Kwanza unaanza na wazazi wako. Wewe unaenda kununulia mchungaji gari, mamako anatembea miguu tupu. Utapata baraka upate wapi? Wewe enda ununulie mamako gari kama uko na uwezo. Jengea mamako nyumba mzuri ndio upate baraka, sawa? So tumemaliza, utakuja kesho mapema. Time nayo imeisha. Time ndio imeisha. Time imeisha, ukuje mapema.
Wewe hujakuja na aya.
Wewe tulikwambia ufanye research. Kesho niko hapa saa 10. Sikiza, kesho niko hapa saa 10.
Kuja kesho, kesho time.
Ikifika saa hii mimi huwa na wewe ulikuja leo mapema ukakaa pale, badala ukuje uulize swali.
Hiyo aya weka
Weka hiyo aya. Kesho saa 10:30 niko hapa. Naenda kusali kwa sababu masaa imefika ya kusali, sawa? Lakini mambo ya kupanda mbegu, panda nyumbani kwa wazazi, utapata baraka.
huko shambani kwako.
Hapana.
Usinoneshe watu hapa town. Aya, kesho inshallah.